Nipende kutumia nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili yako ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Ibada ya Kiswahili, na kipekee sana niendelee kukaribisha katika ibada ya siku ya leo, ibada ya kuendelea kutafakari habari ya ukuu na uwezo wa Mungu katika maisha yetu, ibada ya Morning Glory. Basi na tuanze ibada hii katika jina la Mungu wa Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa kutupa fursa nyingine na siku nyingine na majira mengine. Tunakurudishia utukufu na heshima katika kiti chako cha enzi, kwa sababu tunajua wewe ni Mungu uliye hai na wewe ni Mungu uliye juu ya miungu yote. Kwa hiyo tunakuja kwako tukitegemea kwamba hatuna njia nyingine wala hatuna Mungu mwingine, hatuna Mungu mbadala isipokuwa ni wewe. Tunaomba utufundishe na utukumbushe kwa habari ya neno lako na kwa habari ya maarifa tuliyopungukiwa. Sema nasi e Mungu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, nasi tuko tayari kupona, tuko tayari kusikia, tuko tayari kupokea, tuko tayari kugeuka. Katika jina la Yesu ninaomba uwe pamoja nasi sasa na hata mwisho. Amen. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, tulianza wiki mbili zilizopita somo ambalo linazungumza habari ya kusudi la Mungu kuhusiana na familia, na tulipata nafasi kuona ya kwamba familia ilitokana na familia ya kimungu. Ndio maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Mwanzo 1:26 ya kwamba Bwana Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Maana yake Mungu alipokuwa anaumba hakuwa peke yake, na kwa hiyo alishiriki pamoja na wanafamilia wa kule mbinguni. Na tuliona wazi kwamba familia hii ya kibinadamu ipo kwa sababu imetokana na ile familia ya kimungu. Na kwa hiyo tumewekwa hapa duniani, tumevikwa mwili wa kibinadamu, tunaishi maisha ya kibinadamu, lakini asili yetu ni Mungu, na asili yetu ni kutoka kwenye familia ya kimungu. Sasa tumezungumza katika ile wiki ya kwanza, na tukumbuke kwamba mwezi huu ni mwezi wa familia na tunazungumza habari ya mambo ya kifamilia. Na wiki iliyopita tulizungumza kidogo kwa habari ya nafasi ya mwanaume katika familia na jamii. Katika wiki hii tunageuka kabisa tukizungumza upande wa pili sasa, nafasi ya mwanamke katika jamii, nafasi ya mwanamke katika jamii kwa mtazamo wa kibibilia na mtazamo kwa kutumia mtazamo wa wanazuoni mbalimbali, tukiangalia katika upana wake mwanamke ana nafasi gani au nafasi yake ni ipi katika jamii. Na tunapata nafasi ya kuitazama nafasi ya mwanamke kwa lengo la kuelewa mipaka, utambulisho na wajibu wa mwanamke katika familia na jamii kwa ujumla. Lakini sio tu kwenye familia na jamii kwa ujumla, lakini hata kwenye ufalme wa Mungu tunaangalia mwanamke nafasi yake ni ipi. Maana yake tukisema nafasi yake tunaangalia mipaka yake, utambulisho wake na wajibu aliopewa na Mungu. Hapa tunapata pia kuelewa kwamba mwanamke anahitajika katika familia, jamii na katika ufalme wa Mungu, kwa maana kwamba katika huduma ya kimungu. Na hii ndio sababu tunaona wazi kabisa kwamba ikionekana kwamba sehemu ya mambo muhimu ambayo Mungu ameyaweka au aliyoyaumba au aliyoyaweka duniani, mwanamke pia ni sehemu ya mambo ambayo ni muhimu sana katika mipango na mipangilio ya Mungu. Ndio maana unaona aliumba pamoja na mwanaume, maana yake alimuumba mwanaume na akamuumba mwanamke, kwa maana ya kwamba hili ni wazo la Mungu, sio wazo la jamii, sio wazo la kabila fulani, wala sio wazo la nchi fulani au serikali fulani. Hili ni wazo la Mungu kabisa kumuumba mwanamke. Pia alipewa wajibu wa kutawala kama mwanaume, alipewa pia nafasi ya kutisha kama mwanaume. Kwa maana nyingine, mbele za Mungu mwanamke na mwanaume wote wako sawa, lakini kiwajibu, kiwajibikaji, kila mmoja ana nafasi yake. Na ingawa katika historia pia, licha ya kumwona mwanamke akiwa sawa mbele za Mungu, lakini kihistoria tunaona kwamba jamii mbalimbali mwanamke ameonekana kuwa kama chombo kidhaifu sana, kama chombo kidhaifu.
Na tena kisichokuwa na sauti wala nafasi ya kujitetea au kupaza sauti yake mbele ya jamii au mbele ya wanaume au dhidi ya wanaume. Unaona jamii mbalimbali zimemweka mwanamke kama vile ni chombo kisichoweza kujitetea na kujisimamia na kujiongoza. Angalia tu mfano tunasoma katika Injili ya Yohana 8 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Yohana 8 mstari wa kwanza mpaka 10, juu ya mwanamke aliyefumaniwa na kuhukumiwa kupigwa mawe hadi kufa. Kwa sababu iliwekwa sheria ya kwamba akikamatwa, akifumaniwa, atapigwa mawe mpaka kufa. Ukiangalia kwa haraka unaona walikuwa sahihi kwa sheria ya Musa au sheria ya Agano la Kale, lakini ukitafakari unaona kabisa yule mwanamke hakufumaniwa peke yake, alifumaniwa na mwanaume. Lakini huoni wale Mafarisayo, licha ya kwamba walikuwa wanamtega Yesu, lakini hauoni wakiwa wanaonyesha ya kwamba waliona mwanaume na mwanamke na wote wakaletwa ili wapigwe, lakini unaona mwanamke ndiye aliyeonekana ya kwamba alitakiwa kupigwa mpaka kufa. Na unaona kama Yesu asijitokeza kumtetea yule mwanamke, ina maana ya kwamba mwanamke yule angepigwa mpaka akafa. Lakini pia kuna mahali wameonekana wanawake kuwa kama wanadamu, lakini wasiokuwa na thamani inayolingana na mwanaume. Na tunaona mfano anaeleza hapa huyu mwandishi anaitwa Burkett. Yeye anaeleza wazi kabisa, anasema kihistoria wanawake wamenyimwa haki sawa za kisheria, ikijumuisha pia haki za kupiga kura, ikijumuisha pia haki ya kumiliki mali, ikijumuisha pia haki ya kufanya kazi bila vikwazo. Sasa kama umeona watu wanaandika, maana yake tayari kuna shida imewahi kuwepo kwamba wanawake walionekana katika historia kwamba hawana haki sawa na hawalingani na wanaume kisheria. Mahali pengine wamelaumika kwamba wao ndio chanzo kikuu cha uovu na mateso katika maisha ya mwanadamu kutokana na kile kilichotokea pale Eden, ya kwamba nyoka alienda akazungumza na mwanamke, na kwa kuzungumza naye akamshawishi, na ninajua suala la ushawishi halichagui jinsia. Kwa hiyo aliposhawishiwa, wengine wamechukua hilo kwamba ni kiumbe dhaifu, anaweza karubuniwa anytime. Lakini kiukweli jambo la kushangaza ambalo ninaona mitazamo yote ya watu wataalamu wakizungumza juu ya mwanamke, lakini jambo la kushangaza ni kwamba Mungu anamuona mwanamke kama mtu na kiumbe muhimu kwake. Jambo la kushangaza kabisa, Mungu anaona mwanamke ni kiumbe muhimu na kiumbe ambacho Mungu amekiumba kwa mfano wake, tofauti kabisa na namna ambavyo wanaume wengi, kama sio wote pengine, tunawatazama wanawake. Mwanzo 2 mstari wa 18, Mwanzo 2:18, tunaona Mungu akimpa mwanamke cheo cha kuwa msaada kwa mwanaume. Aya ya Mwanzo 2:18 inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu, tungesema mwanaume au mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hii inaashiria kabisa kwamba mwanamke aliumbwa kuwa msaidizi wa mwanaume, lakini si kama msaidizi duni au msaidizi mdogo, bali mwenye nguvu na utashi kamili na mfano na sura kamili ya Mungu. Sasa hapa tunaweza tukatofautiana na wanaume wengi ambao tumejikita katika mfumo dume au patriarch system. Tunaweza tukawa na mambo mengi ya kutetea, lakini kiukweli mbele za Mungu, Mungu alimuumba mwanamke awe msaidizi. Kwa lugha ya Kiebrania nilikuambia wanatumia neno eza, lile neno eza ambalo linatumika pia mara kwa mara katika maeneo mbalimbali katika Agano la Kale, ambalo linamaanisha msaada wenye nguvu. Maana yake yule msaidizi anaitwa Eza ni msaada wenye nguvu, mara nyingi katika muktadha wa msaada kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa unaweza ukaona kabisa kwamba kama anaitwa Eza, maana yake huu ni msaada wa Mungu ambao mwanaume amepewa na Mungu mwenyewe, na ndio maana anaitwa Eza, kwa maana ya kwamba ndani yake Mungu alidesign Kumleta mwanamke katika maisha haya kwa sababu amemwekea ndani yake package ya kimungu inayomfaa na inayotakiwa kwa ajili ya maisha ya mwanaume. Ukiona kuna vurugu zinatokea katika haya maisha, usifikiri Mungu amekosea, lakini ujue kabisa kwamba ni madhaifu yetu, mengine ni madhaifu yaliyosababishwa na maovu tunayoishi nayo. Lakini kimsingi Mungu alipomuumba mwanamke alimleta kwa mwanaume akiwa anaitwa Eza, maana yake akiwa anaitwa msaada, maana yake akiwa anaitwa njia, akiwa anatazamwa kama mtu atakayemsaidia mwanaume katika nguvu na uimara wote, katika muktadha wa kutoa msaada zaidi. Ni tofauti na jinsi ambavyo tunamwona mwanamke wa sasa ambaye anaonekana yeye ndiye anahitaji msaada kwa mwanaume katika mambo mbalimbali, na ndivyo jamii imejaribu kuonyesha, lakini kimsingi Biblia imetuonyesha wazi na Mungu anapeleka msaada kwa mwanaume, na ndio maana huyu mwanamke anaitwa Eza. Maana yake ni kwamba ni package kutoka kwa Mungu purposely kwa ajili ya kumsaidia mwanaume, kwa sababu mwanaume hawezi akajua kila kitu na akafanya peke yake kila kitu. Na tunaposoma Mwanzo 2:18 inaweza pia kujumuisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ushirikiano. Maana yake ni kwamba ni kiumbe, mwanamke ni kiumbe ambaye aliumbwa kuwa mshirika wa mwanaume, si kama kiumbe cha chini au cha baadaye au kilicho duni. No, no, no. Isipokuwa ni kiumbe ambaye ni kamilifu kabisa, kwa maana ya kwamba wote wawili waliumbwa kwa mfano wa Mungu na wanashiriki katika utu na thamani sawa mbele za Mungu. Lakini tunaona jambo lingine la pili, kamilisho. Kamilisho maana yake atakayefanana naye. Neno lile linasema wa kumfaa au wa kufanana naye, linamaanisha mtu anayekamilisha, mtu anayekamilisha jambo fulani ndani ya mwingine. Unaposema kwamba wa kufanana naye, maana yake Mungu aliumba mwanamke ili kuweza kumkamilisha mwanaume, na mwanaume pia aliumbwa ili kumkamilisha mwanamke. Katika maisha tunavyoenda, nafasi hizi zipo kwa ajili ya kukamilishana. Na hapo unaweza ukanielewa nikisema mwanamke nafasi yake ni kumkamilisha mwanaume na mwanaume nafasi yake ni kumkamilisha mwanamke. Maana yake tuliumbwa tukiwa hatujawa perfect 100%. Tulikuwa na maeneo ambayo hatuwezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo Mungu akaona ni vizuri atengeneze mtu wa kumsaidia. Kwa maana nyingine ni kwamba inaonyesha kwamba mwanamke aliumbwa kuwa mkamilishaji. Maana yake wewe mwanaume kuna vitu hutaweza peke yako, unayo madhaifu yako. Hata Mungu anajua, hata shetani anajua. Ingawa unaweza ukajitutumua na kusema kwamba sina madhaifu, lakini ukweli ni kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ana madhaifu, including mwanaume. Hata ungelikuwa uko mahali unaheshimika sana, watu wanakuona unafaa sana na pengine una hekima sana, lakini kumbuka siku zote kwenye maisha yako kuna udhaifu ulionao ambao rafiki zako wa karibu, wanaume wenzako, pengine ma best men hawawezi kuondoa huu udhaifu na kukusaidia, isipokuwa mpaka mwanamke akipata nafasi katika maisha yako. Lakini jambo la tatu, naona uhusiano. Uumbaji wa mwanamke unatuonyesha kusudi la Mungu la uhusiano na ushirika kati ya mwanamke na mwanaume, lakini mwanamke na mwanaume na Mungu. Kwa maana tumetokana na Mungu. Mungu anaendelea kuonyesha kwamba sisi katika ufalme wetu huku mbinguni tuna ushirika, tuna kushirikiana. Ndivyo ambavyo anatamani mbegu ile ile na tabia ile ile ya ushirika anaipeleka baina ya mwanaume na mwanamke, kwamba hawa watu wanahitaji kushirikiana. Mungu hakutaka mwanaume awe peke yake, na hivyo aliumba mwanamke ili waweze kuwa na uhusiano wa karibu na wa kina, wa karibu tena wa kina, sio tu uhusiano holela holela, no, wa karibu na tena wa kina, maana yake wa ndani. Ndio maana ukimkuta mwanaume na mwanamke ambao wamekubaliana kuishi pamoja, ghafla unaona kuna mambo ambayo wanaanza kutafuta namna ya kufanana, na ukienda mbele zaidi unakuta hata wanaanza kufanana. Kwa nini? Ule uhusiano Mungu ameublend, uhusiano ameubondi katika namna ambavyo wanaonekana kama mmoja. Na ndio maana Biblia inasema ataachana na baba yake na watakuwa mwili mmoja na wataishi pamoja kama mke na mume. Biblia inatuambia hivyo. Maana yake kuna kitu kinaleta uhusiano mkubwa tena wenye nguvu na wenye kudumu kwa muda mrefu. Lakini pia kuna jambo lingine, usawa wa utambulisho.
Ingawa mwanamke aliumbwa kutokana na mwanaume, hii haimaanishi kabisa, tusije tukajichanganya hapa, haimaanishi kabisa kwamba yeye ni wa chini. Tukumbuke, sio kwamba ni wa chini. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1, mwandishi wa Mwanzo 1 na mwandishi wa Mwanzo 2 wanajaribu kuonyesha wazi kabisa kwamba wote wawili waliumbwa na Mungu, lakini huyu wa kwanza anaeleza aliumbwa kwa neno, huyu wa pili anaonyesha mwanaume aliumbwa kutoka kwenye mavumbi, lakini mwanamke akatoka kwenye mbavu. Sasa haya ni maelezo ya waandishi, lakini kimsingi sisi sote tunajua ya kwamba mwanamke aliumbwa sawa na jinsi mwanaume alivyoumbwa. Na hapa tunaona kwamba badala yake anasisitiza usawa wao na utambulisho wa pamoja kama wanadamu. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa Mungu anataka tuone usawa kati ya mwanaume na mwanamke. Na ufafanuzi huu ningesema kabisa katika utangulizi wangu siku ya leo, tunapata picha ya kusudi la Mungu la uhusiano wa kina na wa ushirikiano kati ya mwanaume na mwanamke ambao unajumuisha usawa, unajumuisha heshima, unajumuisha upendo, unajumuisha kuchukuliana, unajumuisha kuvumiliana. Ingawa kwa nyakati tofauti tofauti tunafahamu baadhi ya wanaume wamejiona kwamba hawahitaji huo msaada ambao Mungu aliwatengenezea. Sasa hii inaweza ikawa na sababu nyingi, lakini nataka tuone na kupa tu picha kwamba usije ukaupuuza huu msaada, kwa sababu hata leo una uwezo wa kutembea, lakini kumbuka ulilelewa, ulibebwa tumboni mwa mwanamke kwa miezi 9. Unaweza ukagundua kwamba unaweza ukaonyesha sasa hivi una nguvu, haumhitaji mwanamke, hauna nafasi moyoni mwako kwa ajili ya pengine ya mwanamke, lakini ukweli ni kwamba maisha yako tu, maisha yetu yote, maisha yetu kama wanadamu, hatuwezi tukamkwepa mtu anaitwa mwanamke. Pia wengine wameona wazi kwamba wanawake ni sawa na chombo cha tu ambacho wanaume wanaweza kukitumia apendavyo yeye. Katika historia tunaona wanawake wametumika kama vyombo vya starehe. Wanawake wametumika kama chombo kisichokuwa na sauti, chombo ambacho kinafanyiwa chochote kwa maamuzi ya mwanaume. Ndio maana unaweza ukaona watu wengine katika maeneo mbalimbali, unaona unasema mwanamke asiongee chochote, mwanamke asiwe na cheo fulani, mwanamke asiwe pengine profesa, mwanamke asiwe msomi, mwanamke asisome hesabu. Kwa nini? Wanajaribu kuweka kwamba mwanamke hawezi, hawezi, hawezi. Mitazamo hii inatusaidia kuona kuwa wanaume wengi kama sio wote bado hatujajua nafasi ya mwanamke na umuhimu wake. Na hili ndilo linalotupelekea kujifunza somo hili. Na tukumbuke kwamba ingawa sisi hatuoni pengine hiyo nafasi, lakini tukumbuke Mungu alijua umuhimu wa mwanamke katika maisha ya mwanaume, na ndio maana aliamua kumuumba na kumuunganisha na mwanaume. Lakini pia alijua umuhimu wa mwanamke katika ufalme wa mbinguni, ufalme wa huduma, ufalme wa Injili, ufalme wa kupeleka habari njema kwa watu wengine. Kwa kuhitimisha, labda ningeweza kusema katika utambulisho huu kwamba najua mjadala juu ya nafasi ya mwanamke ni jambo pana sana na ni pana muhimu, lakini pia ninatamani tuone kwamba katika somo la wiki hii tunajaribu kujitazamisha sana katika swala la nafasi ya mwanamke katika familia na jamii ni katika kutaka kuleta uelewa ambao utatusaidia sisi sote wanaume na wanawake kujua ya kwamba tuko hapa duniani kwa makusudi ya Mungu. Lakini pia Biblia inatoa mwanga juu ya thamani na kusudi la mwanamke, ikisisitiza usawa na umoja katika uumbaji, kupitia uumbaji, lakini pia katika Kristo, kwamba mwanamke mbele ya Mungu, mwanamke mbele ya Mungu ana haki ya kuitwa mtu kama wengine. Hata hivyo, tunajua maoni ya watu yanatofautiana sana kulingana na tamaduni, kulingana na mila, kulingana na mitazamo binafsi ambayo tunakuwa nayo. Lakini katika harakati za kutafuta haki, tunaona wazi wanawake pia wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba wanatetea nafasi yao, sio tu wao kwa sasa, lakini na vizazi vingine, na wako kipaumbele katika kupigania usawa, haki na sheria, na fursa za elimu, fursa za ajira, fursa za uongozi na mambo mbalimbali yanayotokea katika jamii. Wanaharakati pia tunajua wamejitahidi na wanaendelea kuelimisha jamii, kushinikiza mabadiliko ya kisera katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba haki za wanawake zinatunzwa na zinatambulika na zinalindwa.
Sasa kwa kuzungumza msingi huu inatupa nafasi sasa ya kuona kwamba kumbe kuna haja ya kuweza kuhakikisha kwamba nafasi ya mwanamke inaeleweka vizuri, kwa sababu ni mtu ambaye Mungu alimuumba kwa kusudi lake na kwa makusudi yake, amemweka hapo alipo, amekukutanisha na pengine amekukutanisha na huyo mwanaume, amekukutanisha na huyo mwanamke ambaye ni mama yako, amekukutanisha na huyo mwanamke ambaye ni dada yako, amekukutanisha na huyo mwanamke ambaye pengine ni mkurugenzi, ambaye ni pengine ni business partner wako. Hii issue kubwa sio kupatanishwa tu, lakini issue kubwa ni kwamba sisi tunatakiwa kutambua ya kwamba kuna kitu na uthamani mkubwa ndani ya mwanamke ambao hautaweza kuona kwa mwanamke, na upo ndani ya mwanamke ili kuweza kumkamilisha mwanaume, kwa sababu mwanaume hana huo uthamani ndani yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii nyingine tena katika wiki hii tunapozungumza nafasi ya mwanamke. Tunakurudishia utukufu na heshima. Tunaomba utufundishe katika wiki hii. Tuko hapa tunajua ya kwamba Mungu, maarifa yako ndiyo dira ya maisha yetu, ndiyo dira ya kufanikiwa kwetu. Kwa hiyo tunaomba utusaidie, tufundishe, fundisha familia zetu ili ziweze kugeuzwa, familia zetu ziweze kubadilika kukuelekea wewe, familia zetu ziwe na ushuhuda unaosemekana vizuri, ushuhuda mzuri katika jamii. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba haya Mungu, tukiwa tuna imani ya kwamba umetusikia, na kila mtu mwenye pumzi na akili na kusema amen. Basi Bwana Mungu akubarikie na kulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Huyu Mungu aliye hai akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba haya Mungu, tukiwa na imani na ya kwamba ndivyo atakavyokuwa, katika jina la Utatu. Amen.